Kamata, kamata, mpaka chini, kamata, kamata. We, kamata. Ah! Unajua umenishtua sana Kai. Kama mtu ni mgonjwa wa moyo, si ushamuua wewe? Unafunguaje mlango hivyo kama unafukuzwa?
Ah. Zuu, wala usishtuke na usiwe na wasiwasi. Nimefanya hivyo makusudi tu, maana nilivyokuwa ndani nikasikia sauti nje unaimba sijui kamata kamata. Sasa nikawa najiuliza nani tena huyo amemkamatia Zuu? Ndio maana nikaja chapo hapa nje.
Ah. Kai bwana, acha masiala. Wakamatia chini mwingine zaidi yako ni nani? Alafu si ulikuwa umelala wewe, umesikiaje?
Ah, mimi kitambo tu mbona nipo macho, sikuwa nimelala. Kwa sababu nilikuwa naitafuta chaji ya simu yangu, ndio nikasikia melodi zako zimenivutia kuja hapa nje.
Haya. Karibu tusugue visigino.
Eh? Ya kweli hayo au unanitia?
Kamata, kamata. Mpaka chini kamata. Kaka.
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijitie mahuti. Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani.
Naona kumekucha.
Kabisa.
Ah, niambie shoga yangu kuna mishe gani leo?
Vipi? Baba na mwana hajaamka mpaka muda.
Ila wewe atu umeshinda tabia kwa kweli shoga yangu, tutasutwa. Haya, wamke sasa hivi wanawahi kwa mwindi kwenda kufanya kazi. Eh? Hawagombwi, hawagombezwi na mtu. Ndio kwanza wanajilia la zao baba na mwana.
Ila baba ana dhambi huyu. Anathubutu kulala binti yake kitanda kimoja. Hivi kweli?
Wewe atu wewe. Kumbe tusemeje shoga yangu? Wenda baba labda ana hela kumpangia mtoto wake chumba kingine, ndio maana anabana na huko kwenye kitanda kimoja.
Hata kama hakuna ndugu wa kwenda kuishi naye, haya, kwa nini asingeondoka na mamake? Huyu baba ana tabia mbaya tu.
Za asubuhi.
Salama.
Salama. Kwema.
Kwema.
Kamila huyo. Ah, shoga yangu, naona umeamka.
Hana shaka.
Kamila bwana.
Ehe.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ah, ala, mbona umeacha pale eh? Kwa nini hujapeleka maliwato eh? Aya, acha uvivu, twende upeleke maliwatoni. Basi nitabeba mwenyewe.
Baba bwana.
Nitabeba mwenyewe mwanangu bwana.
Yaani anapikia maji. Yaani mwenyewe ana relax kawekewa maji na mtoto wake, yaani kama mke wake.
Anakuja.
Haya,
Karibu sana.
asante. Habari za hapa?
Mzuri, sijui za nyumbani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shikamoo.
Marhaba. Kwa majina naitwa Babu Chela, ni mkazi wa eneo hili hili. Nimekuja hapa na ujumbe mzito kidogo, ujumbe ambao sio wa kutisha, lakini kuna kijana wangu mmoja anaitwa Ndewa. Yeye ameliona tunda katika mji wetu, lakini hili tunda hataki kula kama walivyokula Adamu na Hawa. Yeye anataka atumie njia za kisheria kabisa. Ndo akaja, oh, mzee wangu nipelekee barua pale ya posa. Nikamwambia inshallah jambo la kheri, mimi kwangu halina shida hilo. Basi muda mwafaka huu nimekuja kwa ajili ya kuleta huo ujumbe, na nisifanye cha mwazima jamvi hapa. Mzigo wenyewe ndio huu
Vipi, mbona unanishika mkono wangu?
Mbona vita bila kusalimiana wakati waungwana wanapokutana kama hivyo wanasalimiana?
Unataka nini?
Mimi nimekuelewa. Kifupi nimekupenda. Nahitaji kuwa na wewe.
Hivi ukutane na mtu tu ghafla mara hiyo hiyo mwambie mtu unampenda?
Kwani wewe huku umekutana na watu wangapi? Wangapi wamekushika mkono? Kwa nini mimi? Eh? Ukiona mpaka mimi nimekukamata mkono, nimekusimamisha, basi mimi ndo nimekupenda. Na siku zote unapokutana na mtu amekupenda, usipoteze bahati, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo unasemaje?
Mimi nawahi, naenda kumpikia babangu.
Sawa, najua kama una haraka, kila mmoja ana haraka. Lakini ukinipa muda kidogo wa kuzungumza na wewe itakuwa poa sana.
Tutakutana siku nyingine, Mungu akipenda.
Kwa hiyo unaniahidi siku ambayo tukikutana tena tutayajenga vizuri, si ndio hivyo?
Ndio.
Unaitwa nani?
Kamila Mshindo.
Sawa, mimi nimeipokea tu hii, lakini mzee wangu samani, naomba nikuulize kitu. Hapa mtaani kwetu kuna mabinti wengi sana. Sasa sijajua kweli una uthibitisho hii barua kwamba ni hapa.
haswa. Hii barua inamuhusu binti yako anaitwa Zuri.
Sawa, haina shida mzee wangu, nikutoe tu shaka. Hii barua imefika na kuna utaratibu nataka niufanye. Nitampigia mjomba wake Mshindo, atakuja watapoipitia hii barua, basi siku mbili hizi mimi nitakupigia simu uje uchukue majibu.
Barakallahu fika, hapana shaka. Na kama unavyojua hili jambo ni la moto, liende moto moto ili tulimalize haraka. Unajua watoto wetu wa siku hizi.
Hilo halina shida, mimi nikutoe hofu, ila nilikuwa ninaombi kabla hujaondoka, labda ningepata mawasiliano kidogo na wewe, ili atapokuja mjomba mtu, basi litapokuwa jambo limekwenda sawa nikupigie simu.
Wala hii simu ina mambo mengi sana, tunaweza tukawasiliana kwa mambo mengine, wala usiwe na shaka.
Sawa, ni sevu mzee nani?
Hapo hapana shaka, hata ukisevu mshenga tu itakuwa ndio mimi tu. Haya, inshallah mimi nakwenda.
Basi sawa, haina shida. Mimi nikutakia safari njema.
Asante, naondoka.
Sawa, karibu.
Kaka, nachomaanisha mimi kuwa yule bibie uliomsimamisha hapa, yule anaishi na baba yake, manake wana mahusiano na baba yake na wanaishi chumba kimoja, ina maana pika pakua mpaka chooni wanakwenda wote, wanaogeshana vizuri. Yaani yule baba penzi paja tia neno usutwe.
We. Oya. Yule mwanamke analala na babake mzazi. Chumba kimoja, kitanda kimoja.
Tena baba yake ukimwona aisee ni bonge la mwili.
Yule babake kama sio Manyema atakuwa Mnyaturu, kama sio Mnyilamba. Afu iko hivi, ana mwili wake mjini. Brother, utakuja kufa vibaya.
Yaani wana mambo ya kishirikina au vipi? Yaani sijaelewa mpaka hapo juu. Hebu acha masiara mwanangu.
Masiara, mimi niko serious. Yaani kilichotokea kaka, mimi nakupenda, napenda maisha yako.
Ah, hizo story za sungura na fisi hizo ndugu yangu.
Nimekumbuka kitu. Kama mimi nasimulia hadithi ya sungura na fisi, wewe unaleta hadithi ya sikio la kufa lisilosikia dawa.
Ah, bwana, sikia ndonga. Nzi kufa kwenye kidonda halali yake. Mimi ndo nimemuelewa yule binti fresh.
Mbwela, unachokifanya wewe kila hatua moja unasogelea kwenye kifo, na kwenye kifo unajipeleka wewe mwenyewe kama ilivyoandikwa. Kila msafiri atajiandaa mwenyewe na safari yake. Kaka, nachokisema kwa mimi nina uhakika nacho, na ukitaka kuamini hilo, tenga muda wako na wasaa wako, wakati wako, unitafute mimi nikupeleke mpaka wanapoishi baba na mwana wenye mahusiano yao mjini, ndo utapata kugundua kuwa mimi ninachokiongea na maanisha. Zaidi ya hapo, kila la heri. Haya, sawa, muda unaruhusu, hali ya hewa inaruhusu. Mbwela.
Ndiyo dada. Binafsi baada ya kupokea simu yako nikaona nikisema niende kwenye harakati zangu ndio nije, naweza nisiweze kuja. Kwa nikaona nije mara moja nikusikilize kwa sababu umeniambia ni dharura. Sasa sijui kuna shida au kwema kweli dada?
Hapa kakaangu kwema tu, ila leo tumepata nusura katika nyumba yetu. Mpwao ameposwa.
Zuri.
Ndiyo.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nikaona si vyema kukosa kukupa hizi taarifa leo, maana nimeona nikisubiri kesho nitachelewa. Baada nilivyoipata tu leo, nikasema wacha nimpigie kakaangu aje nije nimkabidhi hii barua. Kuanzia sasa hivi kaka, jukumu hili sasa litakuwa lako.
Kwa maana hiyo dada, umeenda na ule msemo kwamba mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto. Umefanya vizuri sana dada. Hili ni jambo la heri, na katika muongozo wa imani yetu tumeelekezwa kuna mambo haya matatu yanapotokea yafanywe kwa haraka. Jambo la kwanza, kama mtu anataka kusilimu, kuingia katika dini yetu, haraka asilimishwe. Lakini kuna la pili, mtu anapokufa au kufariki anatakiwa azikwe kwa haraka, maisha yake duniani yamekwisha. La tatu nikah. Waarabu wanasema nikah, ndoa hiyo. Mtu anapotaka kuoa au kuolewa inatakiwa ifanyike haraka. Kwa hiyo ulichokifanya hiki ni sunna ya Mtume, kuliharakisha hili jambo. Lakini inatoka wapi eh? Inatoka wapi dada?
Kwa maelezo ya mwenye mshenga, alisema imetoka kwa Ndewa.
Ndewa mwenyewe atakuwa anamjua, mpaka mtu anakuja hapa atakuwa anam. Sasa muite, kama tulivyosema, jambo halitakiwi kupoteza muda. Muite mtoto wetu, tumuelekeze jambo la kheri, tuendelee na mchakato wa hili jambo.
Sawa. Zuri. Zuri. Abe. Njoo mara moja.
Kamila, lakini shoga yangu usikasirike kwa nitakachokuuliza. Pia utanisamehe maana mimi binadamu sijakamilika na madhaifu yangu. Mimi kuna jambo mwenzako limenikaa moyoni. Yaani limenikaa hapa shoga yangu, yaani tuseme mfundo umenikaa. Kila nikijitahidi kutafuta kombe la maji nikaushushia shoga yangu najikuta ushuki bado umekaa. Nikasema ai, cha nini mimi kufia na jambo moyoni? Mwenyewe nakuona kutoa mara tatu nikuulize. Kamila, mimi mwenzako nataka nikuulize. Hivi yule babako mzazi au babako mlezi? Maana shoga yangu hata sielewi.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa? Yaani nini mantiki ya swali lako?
Kamila, mantiki yangu ni hii. Unajua sisi kama ilivyo desturi yetu ya Kitanzania, sisi wa Afrika wenye ngozi nyeusi, binti kama wewe kulala kitanda kimoja Wewe na baba yako chumba kimoja, Kamila. Aswa sisi watu wa pwani. Eh? Haipendezi. Aswa wewe ni binti sio mtoto. Bora tenge kwa mtoto tusingeulizana wala tusingeshangazwa na kitendo cha kulala wewe na baba yako. Ila wewe Kamila, wewe ni binti mdogo wangu. Hebu angalieni hilo, sisi wa Tanzania, eh?
Mimi mbona sijaona tatizo? Babangu ananiheshimu na mimi pia namheshimu. Sijaona tatizo hapo.
Kamila, bora kwa mababa wa zamani angalau, ila kwa mababa sasa hivi ni changamoto. Lolote linaweza kutokea.
Mimi sijaona ubaya wote. Babangu ananiheshimu na mimi pia namheshimu. Swala la kulala chumba kimoja na babangu, mimi sijaona tatizo. Heshima iko pale pale tu.
Kamila ndugu yangu, kuna swali nahitaji kukuuliza, ila sina nia mbaya. Hivi Kamila, kwani baba yako na mamako wameachana? Maana kila siku tunawaona tu hapa wewe na baba yako, mamako hatumuoni. Kitu ambacho kimetufanya sisi tumekuwa na maswali mengi tunajiuliza, na ndio maana unaona tunakuuliza maswali kama haya, ila sio kwa ubaya.
Hapana. Babangu na mamangu hawajaachana. Na mamangu anaweza akaja muda wote wakati wote kuanzia sasa hivi. Pia naomba niombe kitu kimoja. Haimaanishi mimi na babangu tunapolala chumba kimoja kwamba kuna jambo lolote ambalo linaendelea. Naomba mwachane kabisa na hayo mawazo yenu potofu. Tena mmenikera sana.
Basi shoga yangu cha kusuke.
Endeleeni na habari zenu.
Shoga. Mmeona jamani, mmeona hapa? Hapa kweli kuna yeah.
Ah, usalama hakuna.
Hapa bwana, tumepokea barua, na barua hii ni barua ya posa. Kuna mwenzako ambaye mwenyewe mnafahamiana, baada ya makubaliano yenu wenyewe ameamua kufuata njia iliyokuwa sahihi, njia ya halali, anataka kukuoa. Kwa hiyo mimi nikaona baada ya kuipokea hii barua, kabla sijaifungua, nikuite nikushirikishe mwenyewe na wewe mjomba, ili tuzungumze mawili matatu, ikibidi tuijibu haraka iwezekanavyo.
Nimetoka kona?
Nilimuuliza hilo swali mama yako. Hii barua bwana inatoka kwa mtu anaitwa Ndewa.
Ah, Ndewa.
Nafikiri mtakuwa mnafahamiana. Kwa hiyo ni hivyo.
Mjomba. Mama. Naomba niwaulize kitu. Hivi mmeniita au mmeniuliza wakati wa kuipokea hiyo posa kwamba je, ni mwanaume yupi ninayemtaka au ni mwanaume yupi nilimchagua? Mbona mnaenda kizamani sana eh? Mpaka leo bado mnaenda kimila kuchagulia na wanaume? Hebu sikizeni niwaambie ukweli. Mimi nina mwanaume ninayempenda na huyo ndiye atakayekuja kuwa mimi bwana wangu, sio mwanaume mwingine. Hebu achanani na huyo bwana Ndewa.
Kweli? Hivi Zuu, unavyozungumza unajisikia? Unakisikia unachokizungumza? Dada, hii ndio adabu gani? Zuu anaongea kwa sauti ya juu kuliko sisi, unatufokea. Kwa hiyo dada, hapa ndani sasa hivi mnaishi kama kambale, si ndio? Wewe sharubu na Zuu sharubu. Mimi siwezi kuruhusu utovu wa nidhamu kiasi hiko. Sasa naomba unisikilize. Ulikataa barua ya kwanza, tukakuachia. Ukakataa ya pili, ukakataa ya tatu, ukakataa ya nne, hii ya tano utaolewa. Utake utaolewa, usitake utaolewa. Unatafuta kututia aibu, eh? Uje kupigwa mimba utuletee vitu vya ajabu hapa. Riziki zinakujia, unajiona wewe ni nani? Nakupa siku tatu. Nakupa siku tatu. Na hizi siku tatu sio za kukubali au kukataa, hakuna hiyo nafasi. Hii ni heshima tu kwa imani ya dini. Mahali anatakiwa kutaja mke. Useme mahali yako kiasi gani, nataka kujibu hii barua. Na kama ukishindwa kujibu, mimi nitaandika hata mahali chungwa.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti.
Kai, hivi kwenye akili yako huwa unanifikiria au ni basi tu upo na mimi kwa sababu?
Sometimes kula nashindwa, mawazo kichwani kibao.
Kila nikikaa nikifikia sipati picha ile eti ya penzi la miaka 4 linaenda kuyeyuka hivi hivi. Kwani Kai, posa ni kitu kinahitaji shilingi ngapi? Posa Kai, kuileta nyumbani. Sasa nageuka mimi kuwa mtoto mbaya kwa wazazi wangu kwa sababu tu siwasikilize wanachotaka kwa sababu yako. Hivi unajua mimi nimekataa posa ngapi? Unajua barua ngapi zilizofika nyumbani kwa ajili ya kunichumbia? Naomba uniambie, una lengo gani na mimi? Kwa nini hutaki kunioa?
Mpenzi wangu Zuu, najua unatambua kwa nakupenda sana, ila ukiongelea masuala ya kukuoa sio rahisi kama unavyofikiria. Maana we mwenyewe unajua uhalisia wangu, bado sijasimama imara kimaisha, yaani sijajipanga, sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo naomba mpenzi wangu unipe muda kwanza nijipange, maana jambo la kuoa sio jambo dogo. Hapo tunaongelea masuala ya kujenga familia. Kwa hiyo naomba nivumilie mpenzi wangu, nipe muda, panapo majaliwa lazima nikuoe, maana wewe ndio mwanamke pekee ulioteka moyo wangu. Naomba unielewe Zuu.
Maisha yako yana nini? Kai, unazungumzia maisha yapi unayozungumzia wewe? Kai, nikwambie kitu. Watu huwa wanavunja mahusiano yao kabla hata hawajaoana, wakiangalia hali za maisha tu. Lakini mimi nipo na wewe miaka 4 Kai. Nakujua, nakufahamu, najua hali yako. Mpaka nakwambia unioe, nina uwezo wa kukuvumilia mpenzi wangu. Mimi si yule mwanamke mwenye tamaa. Kai, mimi nakupenda. Yaani moyo wangu unachotaka ni kupata furaha. Siwezi kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Mimi siwezi kuangalia pesa.
Shh. Inatosha mpenzi wangu, usiongee tena, maana ukiendelea kuzungumza unaiumiza sana nafsi yangu. Na kwenye hilo wala sikupingi. Natambua sana mchango wako kwenye maisha yangu, na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijakushukuru kwa kipindi chote hicho ambacho umenivumilia. Ila mpenzi wangu, narudia tena kusema haya mambo ya kuoana yanahitaji mambo ya kupanga familia, kujenga nyumba. Na wewe mwenyewe unatambua pale kwenu unadaiwa kodi ya mwaka mzima. Sasa mimi nikishakuoa tutahitaji kuishi kwenye nyumba yetu. Sasa sina hizo fedha. Hatuna fedha za kujikimu kwenye maisha yetu. Kwa naomba nivumilie mpenzi wangu, nijipange kwanza, alafu nitakuoa. Please Zuu, nakuomba.
Najua yote unayosema. Lakini kumbuka mimi mamangu akishajua kwamba mimi nakupenda na tunapendana, atakuacha pale nyumbani uishi bure. Kwa sababu tayari utakuwa ushanioa na hataki mtoto wake niteseke.
Inatosha. Hapo hapo kwenye mama. Naomba nikusihi kitu Zuu. Naomba ufanye juu chini mama yako asijue kuhusiana na haya mahusiano yetu. Maana mama yako amekuwa mkarimu sana kwangu. Amenilea mimi kama mtoto wake. Na anazingatia kwenye masuala ya malazi, vyakula, kila kitu kwa ufupi. Kwa hiyo ukimwambia kwa mimi na wewe tupo kwenye mahusiano, atanifikiria vibaya, nitaonekana mbaya kwenye familia yenu. Kwa hiyo naomba sitambue chochote kuhusiana na mimi na wewe. Na sio tu mama yako, hata huyo mjomba wako.
Kai. Kai, unazungumza nini? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Nakupa masaa 24. Barua ya posta iwe imeshafika nyumbani. La sivyo nitamwambia kila kitu.
Zuu! Zuu!
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti.